Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, PCK naona Karima Story na watu wengine hapa wamejaribu pia kutoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
Yeah.
PCK ni huyu bwana jamaa aliyekuwa mpenzi wake bwana Wema ambaye hapa juzi juzi hapa lilizuka gumzo kwamba eti mara sijui nguvu za kiume na nini, unajua zile kitu ambacho da watu wengine hawakupenda.
Wema Sepetu. Yeah, okay. Hawakupenda.
Sasa Karima Story hapa amemposti Rayvanny na kuja kusema kwamba sheria ya nchi inasema mwanafunzi haijalishi amevuka miaka 18 au chini, ili mradi yupo kwenye mikono ya kiserikali, kuwa na mahusiano yake, kwamba kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi ni kosa la jinai, adhabu yake ni miaka 30 jela. Karima Story imegeuka ghafla.
Kalima Story ameshaamua sasa hivi. Yaani Rayvanny akicheki hivi.
Maana Karima Story mwanzo alikuwa anamtupia lawama nani? Kajala.
Kajala malezi ya mtoto.
Malezi ya mtoto sijui nini, lakini sasa hivi anataka pia na yeye Rayvanny akanyee ndo. Karima Story.
Watu mbona wewe hapo unajua hapo kwenye matatizo kama haya ndio unajua kwamba nani ananipenda, nani ananichukia. Yaani hapo Rayvanny akisharudi uraiani.
Akikutana Karima Story.
Yaani sasa hivi yani Rayvanny sasa hivi anaangalia da, kumbe mwana kuna watu wananipenda, kuna watu hawanipendi. Yaani nimegundua kwenye watu ambao wananishabikia kuna watu hawanipendi sana. Sasa hivi ndo ameshaanza anaanza kujua sasa kwamba mchawi ni nani, nani mrafiki.
Anasema kwamba pili, kuvujisha mwenyewe privacy ukiwa na mpenzi wako ambaye ni mwanafunzi au sio mwanafunzi ni kosa kwamba ni kosa kisheria.
Kuvujisha
Kuvujisha video za kimahaba, haijalishi uko na mwanafunzi au mke wako, ni kosa kisheria.
mtandaoni hata kama ni mke au mke wako kisheria.
Juzi tu tumesema Paula kafaulu na anaenda form 5. Inakuwaje Rayvanny? Ila Karima Story atakuwa amepewa hata hela.
Mimi naweza hata karamba hata 50 chap mfanye lolote.
Tunaona yani hapa amegeuka ghafla. Wakati mwanzo akasema tulikwambia Kajala mtoto umleavo, lakini usio ukatuona wapumbavu.
Unajua watu wana si ni nini?
Leo unaanza kusingizia watu.
Kwanza mtoto ana kiburi.
Mtoto ana kiburi hata kuheshimu.
Akuheshimu, alafu leo hii tena unashangaa mtu anabadilika, unahisi ni nini?
Mtu anabadilika ghafla.
Akishakula mlungula hapo wa kutosha.
Amesha kwa nini?
Mlungula hapo Rushwa, hongo.
Maana nini?
Pesa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba, akaendelea kwa kusema kwamba juzi tu, yani Karima Story sasa anaendelea kwa kusema kwamba juzi tu tumesema Paula kafaulu anaenda form 5. Inakuwaje Rayvanny unajiachia naye kabisa, tena una jeuri ya kupost? Kukomesha hizi kiki za kipuzi na kutuharibia watoto wa kike maisha, inabidi uchukuliwe hatua. Wewe ni kioo cha jamii, iwe fundisho kwa wasanii wote na wanaume wote Tanzania.
Haya ni Rayvanny akisoma hivi anaanza kulia, Mungu nimekosea nini mimi? Unasoma ujumbe wa Karima Story unaanza kulia.
Karima Story kaamua.
Ise kaamua ndo akina Harmonize sasa ameanza kukandamiza. Ni hatari sana.
Unajua Karima Story ni timu Harmonize.
Kama Harmonize ya. Oh, lakini sasa mwanzoni mbona alikuwa anapinga, alikuwa anamwandama sana na nini Kajala kwamba malezi ya mtoto ndio imekuponza, watu walikuwa wanakushauri unaona si ni aje ni aje. Lakini asifika ghafla tu kabadilika na kaanza kutoa vijembe na vidongo. Da, pa moto.
Huyu hapa akaja akasema jamani tuelewane hapa, hakuna mwanafunzi pale. Yule ni mtu ambaye kafundishwa tabia mbaya na mama yake. Kwa sababu kwamba basi Rayvanny anaumia akiona haya mambo. Kwa sababu kwamba ye alijua kwamba anamuumiza Harmonize, kumbe anajikaanga mwenyewe.
Jamani. Yaani mimi na mimi, yaani mimi unajua mimi nilichokuwa nafikiria ni kwamba labda kwa sababu ilikuwa ndio siku ya wapenda nao, akasema mimi na mimi kwa sababu unajua mapenzi.
Alafu ukiangalia pia alikuwa na wimbo
Alafu kuna wimbo tena ule ambao
ambao ule wimbo ukiangalia mwanzo mwisho amemwimbia Paula.
amemwambia Paula, tatoa mali kwa Masanja.
Nitatoa sijui mwenye chembe chembe za Mwanza. Paula ni nani, Kajala ni wa Mwanza.
Nitatoa
Sijui ni nini mwenye chembe chembe za Mwanza, na bado nitatoa mahali kwa mzee Masanja.
mahali kwa Masanja. Sasa unaweza kwa maana yake kwa P-Funk Majani anapeka hela kwa babu, kwa mzee Masanja.
Maana yake unaona kabisa.
Sasa yani hivyo unaweza uenda kuweza uenda jamaa anamuelewa, kampenda kabisa, yani unajua ile kumpenda licha
Lakini sio kampenda, yani alikuwa naye.
yani kimahusiano.
La si ndio hivyo, si unakuwa naye umekaelewa.
Kwa sababu kama kumpenda tu, yani hizi video zisingekuwepo sasa, maana yake angeimba kama ambavyo unamuona kama Harmonize. Aliimba namuona mjua mtaje, maana yake kulikuwa hamna chochote kinachoonyesha yule yupo na Kajala, ila alikuwa katika mihangaiko.
Mtaje. Na Kajala.
Kwa huyu naye labda kama angeanza kutongoza sio kosa.
Anamtafuta. Yeah, sio kosa.
Kutongoza sio kosa.
Yaani manake se
Kwa sababu endapo Rayvanny angefuata utaratibu mzuri, au sio? Labda akasema bwana, mimi nataka nimuoe binti, akapewa bwana, subiri mpaka amalize nini?
Angeamba subiri malize shule.
Amalize shule. Sio kosa kabisa Kitanzania.
Kweli.
Maana watu wengi tu wanaenda kuchumbiwa, wanaambiwa subiri mpaka amalize shule. Yaani ukifanya upuuzi wowote unauzia Segerea. Kwa hiyo maana yake unasubiria mtoto anasoma, anamaliza shule, akishamaliza shule mnaoana.
Kwenda na maji.
Wanasema uchumba tena ule muda mrefu, mnajuana tabia, mnafanya nini, mnavumiliana makosa na nini na vitu kama vile.
Yeah, sure.
Sasa sema huyu yeye alichokifanya ni kwamba ametoa ule wimbo tayari yuko na katoto kale.
Yupo kwenye manake mapenzi yamekolea.
Ndio maana hata Mange Kimambi anasema huyu sio kwamba alikuwa naye siku ile tu, ni wa muda mrefu.
Yeah.
Angalia mtoto alivyokuwa anajilegeza.
Relax, anamuita daddy, mambo daddy nakupenda. Watu wakamwambia eti busu lake kama vile kama button ya Tecno ile tu. Jamani, watu wana mambo.
Busu wake.
Busu ambayo daddy nakupenda akamchuma. Inalia kama button za Tecno tu. Kama umebofya simu, lazima watu wana mambo kwa kweli. Wana Instagram.
Eti busu lake kama.
Mzee wa Tecno. Button, Tecno ya button. Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba mwacheni kakaangu apumue jamani. Kwa sababu kwamba sheria itafata mkondo wake. Tunapoteza hela zetu kuwalipia ada. Shenzi type.
Nani na wewe na yeye amepoteza ada.
Tunapoteza hela zetu kuwalipia ada.
Nakuta kuna mtu ampende Harmonize Rayvanny, sasa mimi simuelewi.
Ukukuta hata una mtoto eti anayemlipia ada.
Hana hata mtoto yani
Lakini ada analipaje sasa? Ada alipi.
si private.
Private.
Hata government hawalipi tu ada, lakini kuna baadhi ya vingi vidogo mchango vile mdogo mdogo wanalipa.
Lakini ni kinyume cha sheria.
Waliruhusiwa na walisema itakiwa na kama swala nini mkae nyewe wenyewe, mnakaa walimu mnakubaliana.
Hiyo inaruhusiwa
Yaani mnaita wazazi ya mnakubaliana.
na wazazi.
Msipokubaliana mnapiga chini.
Sio lazima.
Sio lazima.
Okay. Mwingine anasema kwamba kiki ziwe mwisho jamani, kwa sababu kwamba chui bwana kashindwa kulalua swala la kwamba anasema kwamba chui bwana kashindwa kulalua swala dogo kama hili kweli. Kwa sababu kwamba da wasichana wote hawa mpaka kwenda kwa vitoto na kuwaje sasa hili jamani.
Kwamba vunja, vunja, vunja mifupa ingali meno bado yapo.
Ni kwamba wasichana wote hawa mpaka kwenda kwa vitoto.
Hatari sana. Unaenda kwa watoto wadogo.
Ila sometimes hata Rayvanny anaweza hata kuwa anaji nani
Najuta. Mwana demu wangu yule, kuna unakuta hata na demu mwingine tena mzuri tu. Anasema, lakini yule demu naye kabisa mzuri, mkimwacha Fahyvanny. Kuna Fahyvanny pia, japo tuko tumeshakosana. Kuna yule mwingine yule, kuna yule demu tena wa Mombasa. Yaani, si mfeli wa mwanangu, ila shetani Mungu akiamua tu kutoa mkono wake. Wana acha tu niende wana. Basi vya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sita vitano na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.